Hello Kibox Media Family, tumepata comments nyingi zinazoashiria watu kutokujua ama kutokufahamu kwa nini Wrong House episode ya 6 haijapostiwa mpaka sasa. Unfortunately ni prediction review tu ambayo mnaiona, msijali. Nimekuja na update, nitawajuza sababu ya kuchelewa ni nini. Karibu Kibox Media, naitwa Timothy Fimbo. Sasa twende kazi. Before nikujuze kuhusu Wrong House episode ya 6, nina update tatu. Update ya kwanza inahusu Wrong House episode ya 6, kwa nini imechelewa. Update ya pili inahusu akaunti feki zinazoposti series za Chinga Media kwa uongo na kuwapoteza mashabiki kwa kutumia bando zao bure pasipokuwa na manufaa ya kupata chochote kile, na pia nitawajuza au nitawapa solution au njia ya nini kifanyike na kipi kinaendelea katika upande wa hiki kitu kwa Chinga Media Management. Na update ya tatu inahusu Bosi Mchawi season namba 2 ama season 2. So kwa kesi ya Wrong House episode ya 6 kutoka mapema, najua wengi wenu kama sio wachache basi mna taarifa kuhusu changamoto ya mtandao ama internet ambayo tokea Jumapili imeanza kusumbua. Hivyo kutokana na kukosekana kwa mtandao huo ama internet, basi ndiko kumepelekea chanzo cha Wrong House episode ya 6 kutoka kama jinsi ambavyo wengi mmeweza kuarifiwa na vyombo mbalimbali vya habari. In fact tulitegemea kuitoa Jumapili, lakini mtandao au internet ilianza kusumbua kuanzia siku hiyo. Hivyo tunaomba radhi kwa sababu si makusudi yetu kuwacheleweshea kazi, ila ni changamoto ambayo ipo nje ya uwezo wetu. Ila Mungu akijalia mtandao ama internet ikirudi, basi tutawapa, wala msijali. Nadhani mpaka hapo nimeeleweka vyema. Sasa tuingie kwenye update ya pili ama update namba 2 inayohusu akaunti za YouTube ambazo zinaposti kazi za Chinga Media. Akaunti hizo ni feki na zinawadanganya wafuatiliaji wengi sana ama mashabiki wengi. So kumetokea chaneli nyingi ambazo zinaposti vipande vya Wrong House series au episodes, wakichanganya na Bosi Mchawi, wengine wakichanganya na movie za kicheche na vitu vingine mbalimbali. Hakika mnakerwa sana na hali hiyo. Sasa mkombozi wenu Timothy nipo hapa. Ipo hivi. Kwa wale ambao mnafuatilia prediction review zangu, huwa nasema ni wapi Wrong House series au Bosi Mchawi inapatikana wapi, au kama sio Bosi Mchawi basi kila ninapofanya prediction review ya movie yeyote ile na kuambia kabisa kwamba hii movie inapatikana sehemu fulani, nenda kaitafute. Ninakuwa na maana nzuri sana, japokuwa wengi huwa wanashindwa kuelewa kwa nini mara kadhaa nimekuwa nikirudia hilo jambo, kwa sababu au makanjanja tunaita au watu ambao wana accounts zinazoposti Wrong House au Bosi Mchawi kama ni Sona na movie nyingine, wamekuwa wakiwalaghai kwa hiyo mbinu ili wapate views na baadhi ya vitu vingine. Kwa hiyo kwa kuwa mimi niko hapa na mara kadhaa nimekuwa nikikutaarifu, basi nadhani kuanzia leo utakuwa unaelewa. So nimekuwa nikisema movie fulani inapatikana maybe kwa mfano Wrong House Chinga Media only. Sijawahi sema akaunti nyingine ambayo inaposti hiyo movie. So mpaka sasa naomba uhifadhi lifuatalo kichwani. Ukiona nimefanya prediction review, hakikisha unafuata maelekezo ya wapi movie inapatikana na usije kuthubutu kufungua video nyingine nje ya channel mbili, yaani Kibox Media channel pamoja na Chinga Media channel. Na kuhusu hao wengine wanaopoteza bando zenu, nadhani mnakereka sana. Msako mzito umeanza na zitashushwa channel zote kwa copyright strikes ambazo watapewa kwenye baadhi ya vipande ambavyo wamevichukua. Nadhani hapo Chinga Media Management wanaweza kushughulikia na wametangaza rasmi kwamba msako umeanza. Jambo jingine, usifungue video za hizo channel za uongo, achana nazo. Sehemu ni mbili tu kama nilivyokuambia, Chinga Media ambayo subscribers wake wanaeleweka wako 260,000 na kuendelea, na Kibox Media ambayo mpaka sasa Mungu yu mwema imefikia subscribers ama wafuatiliaji 41,000. Then update ya tatu inahusu Bosi Mchawi season 2. Jamani, Bosi Mchawi season 2 haijafa, ipo sana tu. Mpaka sasa bado inashutiwa. Nadhani update nilitoa na hapa nimekumbushia tu. So tunashoot Wrong House series pamoja na Wrong, naamini na Bosi Mchawi. So ikiisha hii Wrong House, basi Bosi Mchawi season 2 ama msimu wa pili inakuja kama kawa.
Hivyo nitawapa updates wala msiwaze. Mpaka hapo sina la ziada. Cha msingi nijuze kama umeelewa, nitashukuru sana. Lakini pia kama hujaelewa uliza, mimi nitakuwa hapa kuweza kujibu comment yako pamoja na kulike. Cha msingi tu zingatia kuandika comments ambayo lugha fasaha ya Kiswahili inazingatiwa, maana ukiandika comment ambayo ina misamiati tata, kiukweli siwezi nikakujibu kwa sababu itakuwa imevunja sheria za Kibox Media kama familia nzuri ambayo tunajuzana update. Then kama ni Kiswahili kinakushinda, yes, nijuze kwa lugha ya Kiingereza nami nitarespond according to what you have asked or what you have said. So see you until the next time. Ciao.